Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nilipata habari za mgonjwa aliyekuwa anatibiwa Mwanza Bugando, ambaye ni mtoto wa shemeji yangu mimi, dada yake na mke wangu. Sasa mara ya kwanza niliposikia taarifa za kwamba wana mgonjwa ambaye ana kansa ya titi, nikawaambia mleteni aje aombewe. Kumbe watu hawaamini, sehemu kubwa hawaamini kupona bila gharama. Walipuuzia, wakaenda Bugando. Binti huyu akaenda akachanwa titi, wakanyofoa nyama kwa ajili ya vipimo. Vipimo vikatoa majibu kwamba ana kansa. Wamejaribu kumtibu ile kansa kwa maelezo yake yeye, nitampa baadaye aelezee, kwa sababu hata vyeti anavyo alivyotoka navyo Bugando. Walipopata majibu ya kwamba ana kansa, wakaanza kumtibu sasa ile kansa. Kila sindano moja alikuwa anachajiwa shilingi 200,000 sindano moja. Amechomwa sindano tatu, ikaonekana kansa sasa haponi, na nywele zikaisha kichwani, yani kichwa kikawa kama sijui tikiti maji, yani hamna nywele kabisa, zikaisha. Wakasema kinachotakiwa sasa hivi ni kukata lile titi. Sasa bahati yake ya kupona, mama yake akampigia simu mdogo wake aje ampitie, waende wakamsalimie. Hapo ndio wakakamatiwa sasa. Mimi nikasema siwezi kutoa nauli ya kwenda kumsalimia na asipone. Waambie wamlete aje aombewe, kwa sababu nina uhakika atapona, kwa sababu Yesu mkono wake haujawahi kushindwa. Walitii wakaja, na bahati nzuri siku anakuja ndio ilikuwa Alhamisi. Tulikuwa na ibada Alhamisi, akakuta somo nguvu za Mungu zisizochanganywa. Aliombea, lakini vile vile alikuta watendakazi tumeshavumiwa kuwa tunaombea, kwa sababu alikuwa anaanzia mtu wa Mungu kuwapiga mkono, sisi tunaenda kumalizia kule. Bahati yake yeye mgonjwa amekuta mimi nimeshaiba, siogopi magonjwa, siogopi wachawi, siogopi mapepo. Kapigwa mkono hapa, mimi kadili naye nyumbani. Nimempiga mkono kabiliguka, kabiliguka, mwisho moyo kanituma shika hilo titi lenye uvimbe, nikalishika. Tena unajuaga mzuka wa Yesu ukipanda, ndio yani huwezi kabisa wachawi, yani mimi na imani kwamba watakimbia. Nimembiligua, nilikuwa nikifanya hivi anaenda, yani anapiga kichwa mpaka alipiga kisogo kikavimba. Nikifanya hivi anaenda, nikifanya hivi anaenda. Amekuja kupata fahamu, nikamwambia kagua huo uvimbe. Yeye mwenyewe alishangaa, alibinya akasema uvimbe kwao, na ndio ikawa mwanzo wa kupona kansa. Basi nimeendelea. Ijumaa mtu wa Mungu alisema waliokuwepo jana waje wageni, waliokuwepo jana siwaombee. Mimi nilikuwa naendelea naye. Sasa hivi mzima ni mzima ni mzima, na nywele zimeshaanza kuota. Atatoa hiyo kofia mlione kichwa. Sasa hivi kichwa ni cheusi, kansa hamna, nywele zimeota. Mungu ndiye amenionyesha kumbe hakuna ugonjwa kwa Yesu. Kumbe magonjwa yote yanapona isipokuwa wewe kuamini kwako. Ndio maana akasema kwake hakuna lisilowezekana, kwake aaminie yote yanawezekana. Mimi nasema kuwa mzima inawezekana. Ndio wewe utangaza, mimi brother staki, hata wachawi hawaniwezi, mapepo hayawezi nikiwa ndani ya Yesu. Ukiwa hapa wewe ni jemedari kabisa. Wana wa Mungu, mimi niwaombe, tukiwa hapa tuje kwa ajili ya kutafuta ufalme wa Mungu. Mimi namshukuru Mungu siku zote kumleta mtu wa Mungu. Huyo ndiye amesababishia ujasiri. Mimi nilikuwa na ujasiri nusu nusu, lakini kusimama mbele za watu hivi nilikuwa naogopa hata mwanamke akiniangalia nafanya yaani naogopa hata, yaani siwezi. Sasa hivi nina ujasiri wa kusimama, siogopi wachawi, siogopi mapepo. Kwa mkono wangu tu mimi waliopona ni wengi sana.
Kazi wa hapa kuna vitu hata makanisa mengine huo, sisi tuna power kweli. Sasa kama mtu atatoka kule, mimi namuombea na anapona, sikia. Na kinachosumbua watu wanafikiri kanisa sio ajira. Ni kwamba kama mimi hapa nina uwezo wa kuombea mgonjwa akapona, nikiingiza akilini kwamba niombe siku moja nimtoe mtu wa Mungu ili siombe hapa, pengine mimi niache na zoni kule mtu wa Mungu inatosha kabisa, lakini najua watajua tu kwamba kule moto ndio mwingine.
Kuugua mwezi wa 7 mpaka sasa ndio nimepona. Nilianzia Kahama, nilikuja hapa nikapima, nikaambiwa nina kansa, nikaambiwa niende Mwanza nikakatwe. Nikaenda Mwanza, nimeendelea, nimeenda Mwanza nikaendelea. Baada ya miezi 3 nikawa nachomwa sindano baada ya wiki 3. Nikiwa nachomwa sindano hizo, nywele zinanyoroka kichwani, nywele zilishakaisha kichwani. Nilipofikisha sindano ya 4 ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 10, nikapimwa nikaambiwa kansa imeshindikana, ikabidi nikatwe. Nikawapigia simu wakaniambia, mama mdogo mke wa baba huyo akaniambia rudi leo hii. Nikalala, ilikuwa Jumatano. Siku ya Jumatano hiyo nikalala. Usiku nililala saa 11 nikaamka, nikaona watu wamesimama kwenye kitanda chini, wameacha taa. Taa ya umeme wakaizima, wakawasha ya taa kwao, wakawa wanaongea. Nikitaka kuinua mkono hivi niwaangalie, mkono unakufa ganzi. Nililala hapo nikanyamaza. Mwisho wake watu hao wakapotea, taa tena ikawaka. Nililala hapo nikawaamsha, nikawaambia, wakaanza kushangaa. Asubuhi nikapanda gari mpaka hapa. Nilifika muda wa saa 7. Saa 7 hiyo nikala nikaoga, wakanileta hapa. Niliombewa siku hiyo hapa hapa. Nikatoka hapa nyumbani, akaanza kuniombea jioni hiyo, akaniambia shika nguo lako, uvimbe upo, kuja kushika uvimbe haupo. Nimeendelea na hayo maombi mpaka sasa, sijisikii hata maumivu yoyote. Namshukuru Mungu ameniponyesha.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Martha Emmanuel, nimeokoka nampenda Yesu. Ilikuwa tarehe 18 nilipata ajali ya jicho kipindi napanda karanga shambani. Nilipigwa na tambo kwenye jicho. Jicho lilivimba, nilitoa damu nyingi sana. Ilibidi nikae kule maana nilikuwa sina huduma yoyote, siwezi kuona, siwezi kutembea mpaka hapa. Jicho halioni, siwezi hata, yaani natumia jicho moja tu. Nilipofika hapa tuliabudu, tukaondoka tukaenda kwenye harusi. Mimi nilikaa kama mpweke tu pale harusini, sikuweza hata kushangilia. Alhamisi, maombi ya Alhamisi mimi nilipokea. Nilipona japokuwa siwezi kuona sana, lakini nimepona. Na nilikuwa nimenunua kiwanja na nikajenga katoro. Yule baba alininyang'anya ile nyumba akasema mimi sijanunua pale kiwanja, sina thamani ya kununua kiwanja nyumbani kwake, kile kiwanja cha watoto wake. Lakini niliendelea kumuomba Mungu. Jumamosi jana alinipigia simu akasema, mama njoo kwenye nyumba yako uje uchukue na hati yako. Alikuwa ameninyang'anya mpaka na hati. Namshukuru sana Mungu.
Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Benedicta Mara. Nimesimama mbele zenu kumshukuru Mungu kwa matendo makuu anayoendelea kutenda. Tarehe 20 ya mwezi wa 10 nilipata kibali cha kwenda nyumbani. Lakini baada ya kufika nyumbani, nilifika mahali pale, watu wakiwa wakipiga hodi ndani, hodi, wanaitikia karibu. Wanasema kwamba nimekuja buchani,
Mimi nimekuja hapa kwa jina naitwa Consolata Rundi. Nimetoka mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime, kijiji cha Machakakene. Mimi nimeugua muda mrefu, muda kuanzia mzazi wangu mpaka hapa, lakini nimekuja hapa nimesali safari hizi nne. Baba huyu amehubiri maneno ili kuzuia mtu kupona. Maombezi yake yamenifanya nimekuja kutoa ushuhuda, kwa sababu alinitia mkono bado nasikia maumivu. Jamani, tumuombe Mungu kwa kukataa maneno ya mila na uzazi wa nyumbani, kwa sababu alipoombea magonjwa mabaya, juzi nikapata simu kutoka nyumbani, je, huyo mgonjwa anaendeleaje? Magonjwa niliyoomba hapa yameshafika hata huko nyumbani. Nimekaa nyumbani miaka mingi, kuanzia 2007 nilikuwa na kesi cha eneo la ardhi. Mimi sikupatia kutoka mtoto wa kiume, nasema tu sasa nishaolewa, ila ardhi waliojukuu wanaoikalie na vijana wa ujukuu wangu wananinyang'anya. Nimefanya kesi nimeshinda. Lakini